Kuanzia ule mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 11. Tutasoma kwa neema ya Bwana. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu akitawala. Bwana, fungua masikio ya watu wako yale ya ndani, ili wapate kujua kile umekusudia kusema, na kila mmoja kwa namna yake. Mungu, niko tena kama chombo, niweke Bwana kuyasema yaliyo yako, hazina uliyoiwekeza ndani mwangu ikafunuliwe kwa hawa watu, kanisa lako hili la mahali hapa. Saidie kama chombo tu kuisema kweli yako kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu ukiniongoza katika kweli yote, kwa jina la Yesu. Pinzani wa kila namna ule unaoshindana na kweli kwa watu wako Bwana, ukaondoke katikati ya ibada hii, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, na wote tuseme amen. Amen. Basi siku hii ya leo tuna ujumbe ambao unasema usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Wakati ninasoma haya maandiko kwenye hiki kitabu cha Injili ya Luka, mwandishi akiwa ni yeye mwenyewe Luka, daktari mbobevu, anaandika habari ambazo zimekwisha kutafitiwa, amezitafiti, ni habari ambazo ni za uhakika. Kwenye hii sura ya 4 tayari inatupa mwendelezo wa sura ya 5. Hapa tulipoanza kusoma hapa kwenye hii sura ya 5 mstari wa kwanza ni mwendelezo wa safari ya Yesu katika utumishi ambao Bwana alipeleka akafanya. Sasa kwenye hii sura ya 5 hapa tunaanza kuona makutano ambayo yalikuwa yanamsonga Yesu alipokuwa kwenye huduma, maana hakuwa mtu wa kawaida. Hakuwa mtu wa kawaida. Hakuwa mtu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ujumbe wetu unasema usikate tamaa. Nilipokuwa nasoma habari hii katika muktadha, tunaona ni Yesu anakutana na watu hawa, Simoni, Petro, lakini Yakobo na Yohana, wakiwa wako kwenye shughuli za uvuvi. Na wakiwa kwenye shughuli hii, hapo ndipo anaanza kupata watu wa kufanya naye kazi. Kwa kimsingi hapa anatafuta, anapata watu ambao watafanya naye kazi kwa ukaribu kama mitume. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wakati ninasoma, Mungu akawa amenionyesha kitu cha ajabu sana. Wakati wakiwa wanakutana na Yesu, kuna kitu Yesu alikigundua katikati yao. Na hicho kitu ndio Roho Mtakatifu akaniambia, sasa hiki kitu ndio inatakiwa ukaseme na watu wangu. Na jambo lenyewe ni kukata tamaa. Alipokuwa yuko kando ya ziwa Genesareti, akaona vyombo vimepakiwa kando ya bahari, kando ya ziwa, na wale wavuvi wamekwisha kuosha nyavu zao, wako wamejitenga. Hiyo ikawa imempatia hali ya kujua katikati ya namna ninayoiona kuna jambo limewakuta watu hao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwenye hii Wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni. Ina maana hawa watu walikuwa na kiongozi. Kati ya watatu kiongozi alikuwepo Petro, lakini maandiko yanaweka sawa kuonyesha katikati ya majukumu yao hawakuwa peke yao, kulikuwa na watu wenzao waliokuwa kwenye kazi ya uvuvi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa ule mstari wa 5 unatupatia uhalisia wa kile Yesu alikiona katikati ya watu hao. Maandiko yanasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Maneno haya aliyokuwa anayasema Simoni Petro kwa Yesu, Yesu aligundua hawa watu wako kwenye wakati wa kukata tamaa. Ina maana chochote nitakachowaambia, lolote nitakalowaambia, tayari hali yao ya ndani imekwisha kuamua hadi nje ya kwamba hawako tayari kuendelea na chochote, kwa sababu wamekwisha kukata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hapo ni baada ya Yesu kuwa amekwisha kumwamuru Simoni Petro kukichukua chombo kukipeleka wapi? Majini. Simoni Petro anamjibu Yesu ya kwamba haujui tu, tumekuwa tukifanya hii kazi usiku kucha, na mimi nimetokea kwenye mikoa ya wavuvi. Mvua samaki hapeleki chombo baharini au ziwani kama hajakagua. Nikawa najaribu kutafiti kujua hawa watu mpaka wanakosa kupata hata samaki aliyekuwa amekufa ziwani, kilitokea nini? Nikawa najaribu kuwaza, pengine hawakuzishona nyavu kuhakikisha uhakika wa kwamba tunapopeleka kwenye ziwa hakuna samaki atakayeingia akaweza kutoka. Kama ataingia huyo lazima tumkamate. Sasa nikawa najaribu kuona kulikuwa na kusudi la kukosa samaki katika majira yao ya kutafuta samaki wakiwa baharini. Na kwa desturi zetu za wavuvi, lazima nyumbani unapotoka unaaga vizuri, wanangu, mke wangu, ninaenda kwenye nini? Kwenye kazi. Kwa hiyo ondoeni shaka, nitakuja na samaki, tutakula, tutakunywa, kwa sababu ninaenda kazini. Haleluya! Kama mtu mwingine ambaye anaweza kuaga familia yake akaenda kwenye majukumu yake, hata hao waliaga wakiomba baraka zote za kwenda kuifanya kazi ya Bwana na kwenda kufanya kazi waliokuwa wakiifanya. Na hawa majamaa walikuwa wana uzoefu kwenye eneo la kuvua samaki. Hii haikuwa siku ya kwanza, yalikuwa ndio maisha yao, lakini siku hiyo hawakupata chochote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa siku za leo watu wengi sana tumekuwa tukitumia uzoefu na akili kuhakikisha tunapata yale ambayo tunayatafuta. Hili ni tatizo kubwa limeingia hadi kanisani. Mtu kutumia elimu yake, kutumia uzoefu wake kuhakikisha anapata kwenye yale anayojishughulisha nayo. Tutaenda kuona kilichowakuta watu hao ni sehemu ya kutupatia picha na jambo la kushika katika maisha ya wokovu tulionayo. Sasa kukata tamaa maana yake ni nini? Kukata tamaa ni tendo linalotokea baada ya mtu kufanya mipango akiwa na uhakika wa kupata matokeo chanya.
Ile anakutana na matokeo hasi, ghafla anakumbwa na hali ya kukata tamaa. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Na kukata tamaa kuko kwa aina mbili. Kuko kwa aina mbili. Kwa mujibu wa maandiko yetu na katika namna ambavyo nilikuwa naelekeza, kuko kwa aina mbili. Kuna kukata tamaa kwa mtu wa ndani ambaye nje haonekani. Yaani ukawa na mshirika, ukawa na mtumishi, mpo naye kanisani, lakini ndani mwake amekwisha kukata tamaa. Amekata tamaa kwenye eneo la utumishi, amekata tamaa kwenye eneo la ndoa, kwenye mahusiano yake, amekata tamaa kwenye eneo lolote la biashara. Kwa hiyo ndani anakuwa amekata tamaa. Mtu anaweza akawa na duka lake, anafanya biashara, lakini akakutana na mazingira yasiyompatia faida, lakini kwa sababu ya jamii iliyomzunguka, watu wanaomtazama wanajua huyu ni mfanyabiashara, hata kama anapata hasara anaendelea kukomaa kisabuni. Sasa ndani mwake kunakuwa tayari kumekwisha kutokea maamuzi ya kukata tamaa, lakini kwa ile jamii inayomzunguka anaona hata ngoja niendelee kujikaza, lakini uhalisia ndani mwake amekwisha kukata tamaa. Unaweza kuwa na kiongozi kwenye idara, lakini ndani mwake amekwisha kukata tamaa, hata kama mazingira ya nje hayaonyeshi kama amekata tamaa. Huyu ni mtu wa kwanza aliyekata tamaa. Kwa hiyo nje haonekani, lakini ndani amekwisha kufanya maamuzi ya kukata tamaa. Anachoendelea nacho ni kuwafurahisha wale mliozunguka. Kwa hiyo ndio maana utajikuta kwenye yale mazingira ya yule mtu wa ndani aliyekata tamaa, kuna mambo yanapokuwa yanahitaji utekelezaji, huyu mtu anakuwa hafanyi kwa uaminifu. Hata unapoweza kushawishi vipi, hata kama mtu atasimama mwenye ushawishi wa viwango vya Roho Mtakatifu kiasi gani, ghafla matokeo yanakuwa si kama nguvu iliyowekwa katika ushawishi. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye tayari ndani kumeamua kukata tamaa na mazingira ya nje yamerespondi kile cha ndani. Hajizuii tena, hajifichi tena, tunaweza kumuona. Ndio maana baba mchungaji ana uwezo wa kukutana na wewe akakwambia, mwanangu, naomba tuonane ofisini. Tayari nje umekwisha ku-identify kwamba umekwisha kukata tamaa. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Haya ni maeneo mawili na watu wa aina mbili wanaweza kukutwa na hali ya kukata tamaa. Haleluya, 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 haleluya. Asubuhi ya leo, pamoja na hali hiyo, yuko Yesu ambaye anatusaidia kutoka kwenye hali ya kukata tamaa kwenda kwenye hali ya kuyapata matokeo, hali ya kusonga mbele katika namna ile ile tuliyokuwa tunaendea, katika namna ile ile na njia zile zile. Bwana anakwenda kutuvusha na kutupeleka kwenye matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize. Petro alipokuwa anatoa majibu haya, wala hakuwa amekurupuka, alikuwa serious. Kulingana na uzoefu wa kazi ile, ilitosha kumwambia kwa namna tulivyofanya kazi usiku kucha inatosha, inatosha. Kwa muda tulioutumia kufanya kazi inatosha. Wewe haujui tu, pengine ningekuelezea sana. Mwingine alitaka kuzama kwa sababu alikuwa anahangaika na jiwe lililoingia kwenye nyavu, alafu natuambia tena turudishe nyavu mpaka kilindini, ni kitu hakiwezekani. Anaambia bwana mkubwa, hii kazi tumepiga huu mzigo usiku kucha, lindo limekuwa zito, unatuambia tena turudishe nyavu. Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kuna aina mbili zinazopelekea mtu kukata tamaa. Aina ya kwanza, muda uliotumia kushughulika na jambo.
Hiyo ni aina ya kwanza ya kukusababisha wewe ukate tamaa. Muda uliotumia kuyatafuta mafanikio, alafu ghafla ukakutana na hasara, huo unaamua wewe kukata tamaa. Muda uliogharamikia kuhakikisha sasa hapa ninaenda kupata faida, huo muda wa miaka 5, muda wa miezi 3, muda wa miaka 10, unapokosa faida ulioitazamia tangu mwanzo, ndani ya huo muda ghafla kunakuja hali ya kukata tamaa. Ulishakutana na mtu ambaye ameingia kwenye ndoa, mwaka wa kwanza hapati mtoto, mwaka wa pili hapati mtoto, wa tatu na wa nne hapati mtoto. Ukikutana na mtu wa aina hiyo, kama hajaonyesha nje kukata tamaa, basi ndani anashughulika na swala la kukata tamaa, kwa sababu matokeo alikwisha kuyaandaa tangu mwanzo wa safari ya ndoa yao, lakini anapokosa kuona matokeo, ghafla ndani mwake anakutana na mashambulizi ya kukata tamaa na anashindwa kuamini kama kuna siku atabeba mtoto. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo na mchana wa leo, inawezekana, inawezekana. Bwana tuliye naye ni zaidi ya huo muda na majira. Tuliye naye yuko juu ya muda na majira, yuko juu ya misimu yote. Anaitwa Yesu, yeye ambaye matokeo yanaonekana hata majira yanapokuwa yamekataa. Haleluya! Aina ya pili ni nguvu ulioitumia ndani ya kushughulika na hilo jambo. Nguvu inahusisha gharama ulizozitumia kufanikisha jambo hilo. Mama Immaculate, Mungu akubariki sana. Mungu wa mbinguni ametenda. Imagine, pamoja na jitihada zote, mbali na muda waliotumia kwenda India, gharama walizozitumia, alafu wakarudi na mwili hauna uhai, inakatisha tamaa, inakatisha tamaa. Kwenye eneo lako ambalo unalipima kuona gharama imekuwa kubwa kuliko matokeo unayoyapata, unapokutana na hali hiyo, mahesabu hayo yanakupa hali ya kukata tamaa, kwa sababu hakuna mtu anayependa kuona hasara kwenye kila jambo. Hakuna, labda chizi tu, lakini mtu mwenye ufahamu wake, mwenye kufanya mipango mikakati, hapa hamna mtu unakuwa na strategic plan, alafu ghafla ile haizai matokeo ya kile ulichojiwekea. Hapa lazima unarudi tena mezani kubaini matatizo yaliyoshambulia kuyapata haya matokeo. Basi muda unaotumia kushughulika na lile jambo unaweza kuwa chanzo cha kukata tamaa, lakini gharama, nguvu uliotumia kushughulika na lile jambo yanaweza kusababisha ukakata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu alipowakuta kina Petro, kina Yohana na Yakobo wamekaa pale, mwanaume akawaambia, hapana, ninyi hamjajua niko hapa niliye juu ya hizo gharama, niko hapa niliye juu ya huo muda mliotumia. Katika jina la Yesu na kuamuru tweka hapa kakilingine, maana niko mimi ambaye ninasababisha matokeo chanya. Hata kama mifumo imegoma, hata kama mambo yamekataa, niko mimi mwanaume niliye juu ya mambo yote. Sijaona mtu anayeelewa. Roho Mtakatifu anasema naye, anasema niko hapa mimi niliye juu ya hiyo mifumo, ya hayo mambo, ya huo ugonjwa, ya huo upinzani, niko mimi. Haleluya! Simoni anasema, Bwana mkubwa, tumefanya hii kazi usiku kucha, lakini akajishtukia ile neno tu bwana mkubwa.
Wa Mungu sio mtu wa kawaida. Sikiliza, anasema na wewe sio mtu wa kawaida eti. Anasema na wewe sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida kabisa. Huyu ni mwamba anayeamuru matokeo. Mahali penye mzoba anaangalia ipo asali, mahali umeigundua kuna hasara, yeye anaona faida. Sijui kuna mtu ananielewa sawa sawa. Unaona katoto kako kameshindikana, hapo Mungu anaona kuna mtumishi wa Bwana. Nasema hivi, unapoona kuna mtu ameharibikiwa hapo, jicho la Bwana halitazami kama unavyotazama. Shakatapakata. Unapoona kuna hasara, Bwana anaona faida hapo. Yako sotaya bidii yako unapoona haizai matokeo, sivyo anavyoona Bwana. Bwana anaona kuna matokeo katika bidii yako hiyo hiyo kidogo. Teka paka ya manda. Haleluya, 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 haleluya. Yesu mendekata ya manda lekatufamente kafua. Yesu Lord renduko suapata entukofashata nondekabasha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 6 anasema, Baba, nimekuelewa. Ni kweli usiku kucha tumefanya hii kazi, tumechoka na maamuzi tulikuwa tumeshayafanya, nyavu tumeziosha, majazi tumepaki, mitumbwi tumepaki, haya tumeyapaki, lakini kwa sababu ya neno lako, ya neno lako na neno lako, tunatweka nyavu, tunatweka nyavu, tunatweka nyavu kwa sababu ya neno lako. Yepakatapapa. Sikiliza Bwana anaposema na wewe, neno lake ni kweli na amina. Hakuna kushindwa, hakuna kinachoweza kuzuia. Hili ni neno la Bwana kwenye yale yanayokushinda, ya kwamba hautashindwa, ya kwamba hautafeli. Sijaona kama kuna mwanamke anaelewa sawasawa kile kinachokutesa. Hili ni neno la Bwana, hili ni neno la Bwana. Yeye anasema weka nyavu mpaka kilindini. Sijajua anaongea na wewe kwenye kuweka nyavu, kwenye kutweka nyavu mpaka kwenye eneo gani? Sijui ni kwenye utoaji, sijui ni kwenye utumishi wa aina gani, lakini Bwana anasema usimzuie, tweka mpaka kilindini. Yako matokeo Bwana anakwenda kuyatoa. Haleluya! Katika pakati shangi onosonama. Petro akawaamuru wale watu kina Yakobo na Yohana, akasema, wana wa Zebedayo, tafadhali naomba huyu mwanaume tumpeleke tu anapotuamuru, tumpeleke tu, tumpeleke tu, tumpeleke tu. Andika mambo haya, mambo ya muhimu sana kuyafahamu kulingana na andiko tulilolisoma na ujumbe wetu wa kutokukata tamaa. Kukata tamaa ni neno jingine na kutokukata tamaa ni neno jingine. Kukata tamaa ni pale ambapo unaona akili zako zimefika mwisho, ujuzi wako umefika mwisho, bidii yako imefika mwisho, kila jitihada zimefika mwisho, unakutana na ukuta ghafla, akili zako zinawekewa uzito. Hapo unakata tamaa. Na kukata tamaa hakuchagui umekuwaje kiroho. Mtu yeyote anaweza kukata tamaa. Kwa usimpime mtu aliyekuwa kwenye hali ya kukata tamaa ya kwamba hajakuwa kiroho. Hapana, kila mmoja ana namna yake, kila mmoja ana namna yake. Sio hata viwango vya kukua kiroho. Hapana, kila mmoja ana majira yake.
Lakini na imani yake inapima kulingana na yeye alivyo. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Sasa mambo ya kukusaidia, mambo ya kufahamu. Kitu cha kwanza, tekeleza au fanya kama Yesu anavyokuamuru. Fanya, tekeleza kama maelekezo ya Yesu yalivyokuamuru. Fanya, usifanye tofauti. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hebu naomba tupokeane mikono, alafu mwambie jirani yako, fanya kama Yesu anavyokuamuru kufanya. Na Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana, mpaka sasa hivi Roho Mtakatifu anasema na wewe hapa ya namna gani ufanye kama yeye alivyosema. Fanya. Usipofanya unabaki kwenye msimu huo huo. Akikuamuru kutoka mahali hapo, lipa zaka kwa uaminifu, fanya hivyo. Akikuamuru anza kuhudhuria ibada, fanya hivyo kwa uaminifu. Akikwambia anza kunitumikia kwenye eneo uliloliacha, fanya hivyo. Marandi sokata ya maana. Hudhuria chama, fanya hivyo. Wababa tunaelewana? Hudhuria kwenye maombi, kuwa mwaminifu kwenye maombi yanapotangazwa kanisani, fanya hivyo. Sema amina. Kwa hiyo maelekezo ya Yesu yanapokuja kwa mtu, unakuwa ni wakati wa kukutana na majibu yaliyokuwa hayapatikani kwenye namna ya akili zake na ujuzi na bidii za kwa mtu binafsi. Kwa yale maelekezo ya Yesu yanakuja kucontradict katika zile namna za kifalme, kidunia na upinzani wa kawaida ambao unamzuia mtu kumpeleka kwenye matokeo chanya. Sasa maelekezo ya Mungu yanabeba uwezo wa kukusukuma kukupeleka kwenye matokeo chanya katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo kuna yako maelekezo Roho Bwana atakupatia yatakayokwenda kukupeleka kwenye msimu mpya wa matokeo chanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Fanya kulingana na maelekezo ya Yesu. Lakini jambo la pili, kubali kukaa kwenye darasa la Yesu. Tulia, ufundishwe, uelekezwe. Huo ujanja ujanja wako hautaleta matokeo chanya. Kaa kwenye ibada ya Sunday school, upende darasa, ufundishwe. Kaa kwenye mafundisho ya Jumatano, hudhuria, fundishwa. Idara imeandaa semina, njoo. Kuna jambo Mungu anataka ongee na wewe kibinafsi, hudhuria. Kuna neno utatoka nalo litakupeleka kwenye ushindi. Sijajua hapa, lakini kule kwetu watu wanapotangaziwa semina hawazipatii kipaumbele. Labda hapa mtakuwa mmepona, sijataka majibu, mtakuwa mmepona. Hawaji kabisa, hata kama umegharamika kiasi gani. Mchungaji anatangaza na matangazo kwenye mtandao, watu hawatokei. Na anakuwa ameandaliwa mtumishi kwenye hilo eneo ambao yuko competent, yuko vizuri, Mungu anamtumia, lakini watu hawatokei. Kumbe Mungu anapokuwa ameandaa msaada wako, wewe haupo, unakuwa haupo, uko busy, lakini ubize wenyewe unaleta hasara kwako, ndio maana hauji. Wakati mwingine ukiwa na furaha nyumbani mwa Bwana kwa sababu ya matokeo uliyokutana nayo kwenye bidii yako binafsi, kaa kwenye darasa la Bwana. Kuna wakati sio tu Utakapotembea utajikwaa sana. Kaa darasani, Bwana akufundishe. Haleluya. Ndio maana akawaamuru, naomba sasa mkichukue chombo mkipeleke kwanza majini. Alafu akatulia pale, akaongea na makutano. Mwamba akatoa maelekezo ya ushindi, akatoa maelekezo ya ushindi, akasema ni kweli nimekata tamaa, hata ninapowaona nyuso zenu zinatia huruma, lakini mimi nimekuja ninarejesha tumaini. Mnisikilize mimi, na katika mimi maelekezo yao yakawapeleke kwenye msimu wa ushindi. Mwamba akatulia chomboni, alafu akawa anauona umati wa watu namna hii, anaongea na watu wake, akajipatia wanafunzi pale, lakini na kuiponya mioyo yao iliyo katika hali ya kukata tamaa. Yesu atusaidie sana. Hilo jambo la tatu, andika jambo la tatu katika mambo muhimu, onyesha unyenyekevu. Onyesha unyenyekevu pale unapoyaona matokeo chanya. Kuna mshirika mmoja kanisani kwetu, baada ya kuja amechapwa sana, amevurugwa sana, alipokuja akakutana na neema ya Mungu ikamsaidia kumvusha mbali. Kiburi kikaota, jeuri, mpaka kutembea kukabadilika. Si mnajua eh? Maandiko yanasema shina la uovu ni nini? Nini? Pride. Pride kwa Kiswahili kinaitwaje?
Ujivuni, ujivuni.
Eh? Kujivuna. Nisikilize. Wanafunzi wakati wako kwenye hali ya kukata tamaa, wameshaosha na nyavu zao, ile mitumbwi zile yale ngalawa wameweka pembeni. Maarifa yao yalikuwa yamefika mwisho. Sasa Yesu amekaa nao kuwapatia maarifa ya kuwapeleka kwenye matokeo, wakasahau. Ndio washirika wa sasa hivi tunakuja kwenye makanisa, tumepigwa, tumechoka, hatuoni tunakoelekea, tumepinga. Lakini mimi mwenyewe mnavyoniona ni Yesu amejitahidi kweli. Sikuwa hivi, nilikuwa choka mbaya. Kilikuwa hapa kinanuka hivi, nikipita hivi na kwambia hivi, unajitahidi tu kuvumilia kwa sababu ni tunda la Roho. Yesu atusaidie sana. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Usifanye mchezo. Yesu ana kazi. Anatufanyia kazi ngumu, nzito. Wewe sasa mimi napendeza pendeza hivi. Nilikuwa ni hatari wewe. Huyu Yesu mwenye rehema na neema. Acha tunyenyekee. Onyesha unyenyekevu. Mungu anapokupeleka kwenye matokeo chanya, unapofanikiwa, onyesha unyenyekevu. Acha kiburi, acha majivuno. Onyesha unyenyekevu, maana sio akili zako, sio nguvu zako umepata hayo, ni neema ya Bwana kwa maelekezo yake. Baada ya kukutoa kwenye msimu uliokuwa umekata tamaa, umechoka, kila mmoja anasema huyu wa nini? Unadharauliwa. Leo Bwana amekuinua, amekuheshimisha. Hata ukipita watu wanasema kuna mtu amepita. Ukiongea wanasema kuna mtu anaongea, nyamazeni kimya. Usifanye mzaha Yesu. Nyenyekea katika mkono wa Bwana. Maandiko yanasema yeye huwapiga wenye kiburi, wenye majivuno na kuwapa neema wanyenyekevu. Acha kiburi wewe, acha kujivuna. Hivi tulivyo ni matokeo ya msaada wa Yesu. Sifanye masiara. Haukuwa hivyo wewe, haukuwa hivyo. Acha mbwembwe, acha mbwembwe, usitutishe. Mwambie jirani yako usitutishe. Acha mbwembwe, nyenyekea kwa mkono wa Bwana. Haleluya! Ndio maana Petro alipogundua hawa samaki wametokea wapi, akasema ni maelekezo ya mwanaume aliyeniamuru kuzishusha nyavu. Okay. Ondoka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi. Ishara ya unyenyekevu kwa Yesu.
Msaada kwa majirani. Alitumia sekunde ngapi? Yale yaliyoshindikana kwa muda. Sijajua hawa bwana waliingia saa 3 usiku ziwani mpaka ile saa 12 asubuhi, au waliingia saa ngapi ziwani? Kwa hiyo ule muda waliotazama wao kama ni muda wa kutosha. Ndio maana maandiko yanasema siku moja kwa Bwana ni sawa sawa na miaka mingapi? 1000. Na sasa miaka 1000 ni sawa sawa na siku. Usipime muda wako katika matokeo. Nimekwambia nimeokoka mwaka 2017, sio na saba, 10. Sihesabu muda wangu katika matokeo ninayoyaona. Ninahesabu neema iliyoamuliwa katika jina la Yesu juu ya maisha yangu, na hiyo neema ninainyenyekea, ninaitukuza. Mwanaume akanyenyekea. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anabadilishwa mtazamo, kutolewa kwenye kiburi na kujivuna, kupelekwa kwenye unyenyekevu. Nyenyekea. Yesu aliponyenyekea sana, Mungu akalitukuza jina lake, akampa jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo kila goti la vitu vyote vya mbinguni na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, kwa utukufu Mungu Baba. Unyenyekevu, nguvu ya ajabu. Mimi mwenyewe baba ni shahidi, nikaunyenyekevu tu, kuna chembe fulani vya unyenyekevu ndio inanibeba, inanibeba, inanipeleka, inanipeleka, inanipeleka. Kaunyenyekevu kadogo tu, na namwambia Bwana, nataka nikufanyie, I want to resemble you, nataka nikufananie wewe kila kitu. Acha kututisha. Mwambie tena jirani yako, mbona unamwangalia kwa nani? Unamwangalia, mwangalie kwenye macho, mtazame macho, mtazamani, mtazamani macho. Usitutishe. Wewe sijakuona ukimwangalia jirani yako. Hebu rudia tena. Mbona unaniangalia mimi? Nyenyekea. Haleluya! Haleluya! Jambo jingine la nne. La nne, baraka ulizo nazo ni lazima zifanyike baraka kwa wengine. Ukibarikiwa, fanyika baraka kwa wengine. Baraka za Mungu zina masharti, sio za ubinafsi. Baraka za Mungu zinapokuja kwako zimeambatanishwa na wengine wafaidike kwenye hizo baraka. Ndio maana ukipewa huduma usijivune. Ndio maana Yesu akasema mmepewa bure, toeni bure. Maana yake hao walioko pembeni wahitaji wafaidike kwenye kile nilichowapa. Msiweke condition, hiki ni cha kwangu tu, lakini nikitaka kuwapatia wanipatie hela. Hakuna condition ya baraka za Mungu katika namna hii. Umebarikiwa, fanyika baraka kwa wengine. Ndio maana Mungu kwa kujua yeye ni mbarikiwa namba moja, akasema ninayaona, ninayaona mataifa, ninayaona makabila, ninaona Wagogo, Wahaya, Wasukuma, Wakara, Washika, Wapare, Wachaga wako duniani huko wanateseka. Mimi nimebarikiwa, nina mwanangu mmoja tu, jina lake anaitwa Yesu. Ninawapelekea kama Imanueli, Mungu pamoja nao. Baraka ya mwenzako, baraka ya mwenzako ni ya kwako. Hamna haja ya kujizuia. Sijaona wewe, sijaona, sijaona alipoamriwa Ibrahimu kufanyika baraka kwa wengine. Chukua, chukua. Hakuomba ushauri kwa mke wake, alisema maadamu aliyenipa amenielekeza kutoa, natoa. Unajua ile sadaka ilikuwa ni mfano wa Mungu kwa mwanaye Yesu. Aliona mbali.
Anakuona Mungu. Leo nilipokuwa kwenye daladala nakuja huko, nikawa naangalia majumba watu wanajenga, baba wanajenga, wanajenga, watu wamepaki magari kwenye nani zao, kwenye mageti zao. Nikawa nasema, Mungu, hivi hebu nipatie siri haya maisha. Nikagundua katika hayo yote hakuna utoshelevu. Yaani nimekuja kwenye pikipiki hivi na vumbi linanipiga, nikipitia njia ya shortcut nasikia katika haya yote hamna utoshelevu bado. Nikashangaa, nikasema sasa kumbe utoshelevu ni nini? Akasema ni kunijua mimi. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na hayo mengine hana moto yako. Sakatapakata. Unasikia kuna utoshelevu ndani mwako kwa sababu ya nini? Ya namna ulivyotoa Yesu. Teka komaniamanda. Nione mtu ambaye shauku yako ni kuendelea kumjua sana huyu Yesu aliyekuokoa ili upate utoshelevu. Usisumbuke kama wengine wa duniani wanavyosumbuka. Anatupatia kutuonyesha jinsi maua ya kondeni ambavyo hawajisumbushi na kitu chochote. Yeye ametosheka na kuneemeshwa na yule aliyeamuru yakae kondeni. Bwana akikuneemesha, usikate mitaa, msikilize tena yeye anapotaka kukupeleka. Ndio maana kwenye mstari wa 11, baada ya hapo akamwambia nifuate. Wakaviacha vitu vyao vyote vyote, wakaviacha, wakamfuata, wakamfuata, wakamfuata. Nisikilize, Mungu anataka tumfuate hata katika kubarikiwa huko, kwa sababu sio kwa akili zetu, si kwa juhudi zetu, sio kwa maarifa tulionayo, sio kwa darasa tuliosoma sana, ni maelekezo na neema ya Mungu iliyo juu yetu. Kwa hiyo inatakiwa tujisubmit, itoeni miili yenu kama dhabihu inayofaa kupendeza. Unajitoa, unatoa na mali yako, sio unajitoa na mali unaziacha kule, unajitoa mzima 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 mzima, huachi hata kabanda kamoja kakuku, vyote unakokota, unamfuata Bwana wewe. Wewe unakuja mwenyewe hapa, alafu unaficha baadhi ya vitu mchungaji asivijue. Kama Mungu amekubarikia. Huyu ni masihi wa Bwana kwa wakati huu, anatamka baraka kwenye kila unachokiprocess. Ndio maana unapoleta zaka, Mungu anapompatia neno la kutamka, anatamka mpaka kwenye ile mito, vijito, chanzo cha kile ulichokipresent. Ndio maana mchungaji wako unatakiwa atambulikane katika yote uliobarikiwa. Kwa sababu gani? Ni sehemu ya watu muhimu kwenye hivyo vitu unavyokuwa navyo. Mshirikishe. Na nimewaambia, nimetangulia kusema mna baba mzuri. Wewe usiyetaka kusema amina, Mungu akusaidie. Nasema hivi, mna baba mzuri. Mimi kuna vitu nimechota kwake, nakwambia, na nitakwenda kuviapply na sitakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu kila unayekutana naye ananyongeza kwenye sehemu ya kile ulicho nacho. Sara. Usimwache, usikate kona, mfuate. Wana wakasema tunakufuata wewe ambao umetukuta kwenye wakati hakupati kitu, alafu tukakutana na majira ya kupata vyote, kwa nini tusikufuate wewe? Wanaume na ndugu zao wakafuata, wakaenda wao na familia zao. Mimi nataka Nikwambie hivi, lile shauri lilikuwa sio la kawaida. Maana wamekwisha kuvuliwa aibu na Yesu. Unajua, nimetangulia kusema kila mwanaume anapoenda kazini anaiaga familia yake ili familia yake ibariki. Anapoenda miguu yake iamuliwe baraka za kwenda kuteka na kutawala. Ndio maana kwa mfano kama mimi na katoto kangu kanaitwa kama stress, nikiamka tu hivi mwanangu ninaenda. Unaenda kazini baba? Na haya baba, kana tabasamu. Nasema hiyo pointi ya kwanza. Nachukua pointi tatu hapo. Na mke wangu hapo tena ni ndio hivyo tena. Si unajua eh? Kwa hiyo Yesu alipowakuta kwenye majira ya kukosa pale, walikuwa wanaenda kukutana na aibu nyumbani, maana waliaga na matazamio kwenye familia ni wazazi wanapokuja warudi na vitu. Sasa wanakuja hawana chochote. Hapo nikaanza kuwaza, sisi Wasukuma kuna wakati unapita kwa Masanja unasema, Masanja, naomba uniondoe kwenye aibu hii. Leo naenda kuvaa aibu mbaya. Naomba unikopeshe kaunga kilo 3. Naomba na nyanya na chumvi na nini na nini. Halafu unatokea nyumbani, kumbe umetoka kukopa, maana majira yamekugomea kule. Kwa hiyo nikawa najaribu kupata picha ya kwamba hawa wanaume wamekosa chochote, hivi wangeenda kuambia nini familia zao? Yumkini walipita kule kwa Mangi, wanasema aisee, Mangi, naomba unikopeshe. Lakini mwanaume akakutana nao kabla hawajarudi nyumbani, kuwavua aibu. Umevuliwa aibu wewe. Wewe wa jana tungekujua leo, tungekukataa, tungekudharau. Mheshimu aliyekutoa kwenye hali hiyo mbaya, ulipokuwa umekata tamaa, akakupatia msimu mzuri wa kufurahia. Na maisha yako tunayaona sasa. Angalau unaweza kusema Bwana Yesu asifiwe, tukakukumbatia kukukumbatia. Kuna wengine hata kukukumbatia tulikuwa tunajiuliza hivi, huyu kweli yuko serious huyu? Au anataka tu kuja? Yuko serious kweli nimkumbatie? Maana ni namna anavyoonekana, sema huyu hapa ni kisanga. Vijana wanasema Maana kuna watu wana impartation mpaka akikukumbatia na kuachia kile alicho nacho. Inaitwa spiritual impartation. Yesu atukuzwe aliyetutoa kwenye aibu, aliyetuvua vazi la aibu akatuvisha vazi la heshima. Urantoshika. Hebu naomba nisiwe na maneno mengi hapa. Baba. Hebu naomba tupate muda kidogo wa kile ulichokisikia ndani tukakifanyia summarize kwa maombi machache. Haya mtoto wa shata. Kwa hiyo haya yote tuliyosemezana hapa, ya ukiyachukua kuna namna yanakuvusha katika utumishi. Na hapa ndio maana mwanzoni nikasema hapa Yesu alikuwa anajipatia watumishi pamoja naye. Kwa kwenye hili kanisa nimeanza kuongea vitu viwili. Mungu anaona kuna pepeto la kuchukuliwa watumishi wengi hapa kwenye uimbaji, kwenye uinjilisti, kwenye uchungaji wapo. Na nimesikia mmoja ametajwa hapa anaenda chuo cha kupanda makanisa. Nikasema hiyo ni batani ya kwanza imebonyezwa tayari. Kuna batani nyingine umeshikilia wewe tayari imekwisha kubonyezwa hapa. Na uyasikie haya maneno sawa sawa, ukayafanyie kazi. Mungu anaita watumishi, na leo amekuita wewe. Sema amina. Mbona hauniangalii? Mungu amekuita wewe. Tumika kwenye eneo lako kwa uaminifu. Naomba usimame.